Mitaala hii ya kisekta inapoandaliwa inatakiwa kufanyika kwa kushirikisha wadau wa ile sekta, na hili jambo limekuwa muhimu kwa sababu usipofanya hivyo unaweza kuandaa mtaala ambao mwisho wa siku ukifika kwenye matumizi washiriki au wenye kuutumia wanaona kwamba ule mtaala haujawasaidia kujibu mahitaji ya wadau kwenye ile sekta. Sasa yako mambo mawili, kuna kufundisha kwenye vyuo, lakini kuna matumizi ya elimu ambayo inatoka kwenye vyuo. Unaweza kuwafundisha watu wetu vizuri, lakini je, hiyo elimu wanaipata watakwenda kuitumia au wataendelea kubaki na ile hali yao ya asili waliokuwa nayo? Pengine hili linaendelea kuwa ni changamoto ambayo tutaendelea kukabiliana nayo kadri siku zinavyokwenda, na hasa baada ya kuwa tumeshapata hii mitaala mipya. Nachotaka kusisitiza hapa ni kile ambacho tumekisema cha mabadiliko ya hali ya teknolojia na mambo mbalimbali yanatokea duniani kwenye masoko, biashara, uzalishaji, ili kuona kwamba na sisi tunakwenda na hiyo hali mpya inayojitokeza. Kwa hiyo ninaamini mitaala itazingatia hilo jambo. Wakati tunaendelea kutoa michango ya kuboresha hii mitaala, lazima tuweke kwenye akili zetu kwamba tunahitaji kwenda na muono huo wa kiserikali. Siku chache zilizopita umefanyika uzinduzi wa sera mpya ya elimu ambayo ndiyo itakuwa mwongozo wa uendeshaji wa elimu nchini. Kwa hiyo ujio wa utayarishaji wa mitaala hii unafanyika kipindi ambacho sera tayari imekwisha pitishwa. Kwa mantiki hiyo, tunategemea hiyo mitaala pia itakuwa inakwenda sawa na sera yetu mpya ya mafunzo.
Ile mitaala tunayoitumia katika miaka 5 ambayo inatumika inatakiwa ihuishwe na iboreshwe, lakini lengo likiwa kwamba kuangalia namna gani sayansi na teknolojia imebadilika, namna gani hayo mafunzo yanayotolewa yatakidhi mahitaji ya soko, namna gani hayo mafunzo yanayotolewa yanakidhi matakwa ya wadau wetu katika soko la ajira na vijana kujiajiri.
Mtaala huu ambao tutaenda kuupitia leo umezingatia mambo makubwa manne. Ya kwanza, tumeangalia sera ya mifugo ya mwaka 2006, pamoja na kwamba tumeibia pia kwenye rasimu ya sera inayokuja, lakini tukaona si vibaya pia tukaibia mle ndani, lakini tumeangalia zaidi ile sera ya mifugo, lakini mikakati ya mabadiliko ya sekta ya mifugo ambayo ndio tunaitekeleza sasa, pamoja na programu mbalimbali za wizara pamoja na serikali ambazo zipo kwa ajili ya kuendeleza hii sekta ya mifugo, ikiwemo BBT. Tumetekeleza BBT, imetupa somo. Baada ya kupata somo kutoka kwenye BBT, tukaona pia baadhi ya mambo sasa tuyaingize kwenye mtaala ili BBT itakayofuata isiwe na kazi kubwa ya kuwagurumu wa vijana.